Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia mambo manne ya kuzingatia ili uweze kujitoa kwenye wimbi la umaskini. Hakuna mtu hata mmoja anayependa kuwa maskini. Umaskini ni shida, umaskini ni balaa. Mtu akiwa maskini anashindwa hata kumudu gharama zake za matibabu, lakini pia anashindwa hata kumudu gharama zake za mavazi na malazi. So kitu cha kwanza, acha tabia ya kuwalaumu wengine kwa shida zako wewe mwenyewe. Shida zako ni jukumu lako, hupaswi kumkabidhi mtu yoyote ule shida zako. Pambana na shida zako mpaka uhakikishe umezitatua wewe mwenyewe. Hata kama ni msaada, usiwe msaada yani wa kutegemea moja kwa moja. Mtu anapata tatizo anabweteka, anasema kwamba kuna ndugu yangu huko Marekani, kuna ndugu yangu huko wapi atanisaidia. Huo ni upumbavu, na kwa tabia hizo utaendelea kuwa maskini na utaendelea kuwa tegemezi. So kama unataka kufanikiwa, beba jukumu lako wewe mwenyewe. Kama kuna shida, kama una tatizo linakusibu, tatua wewe mwenyewe. Kitu cha pili, usisubiri miujiza kupata mafanikio. Kuna watu wanakesha makanisani, wanakesha misikitini, wanakesha kwa waganga ili wapate mafanikio makubwa, ili hali hawataki kufanya kazi. Ndugu yangu, hakuna mafanikio ya miujiza. Kama unataka kufanikiwa, ni lazima uchape kazi, ni lazima ukubali kuteseka kwa muda ili ulie kivulini. Hakuna mtu aliyefanikiwa bila kufanya kazi. Hata kama unashinda kanisani, unakesha msikitini, unakesha kwa waganga, kamwe huwezi kupata mafanikio kimiujiza. Kitu cha tatu, usipende starehe kupita kiasi. Kuna watu wengine wamekuwa wanapenda starehe muda mwingi, yuko kwenye kumbi za starehe, yupo bar, yupo sehemu mbalimbali ambazo kuna starehe starehe. So kwanza, starehe ni gharama. Utakapopenda kwenda starehe, inamaanisha kila kipato kidogo utakachokuwa unakipata utakipeleka kwenye hizo starehe. So starehe itakuwa inachukua pesa zako nyingi, utashindwa kufanya mambo mengine ya kimaendeleo. Wake up now, fanya kazi kwa bidii, achana na starehe. Starehe utazipata ukisha kuwa na kipato kikubwa, ukiwa umeshapata mafanikio makubwa. Kitu cha nne, usitumie muda wako kwa mambo yasiyokuwa na msingi. Kuna watu wengine kuanzia asubuhi saa 12, yeye ni story, movie, story, movie. Hafikiri kufanya kazi zitakazomuingizia kipato. Yeye muda mwingi tu anawaza kuangalia sinema, kupiga story vijiweni. So ukiutumia muda wako ovyo ovyo na mafanikio yako yatakuwa ya ovyo ovyo, hutapata mafanikio yote ule, utaishia kuwa maskini, utaishia kuwa na maisha magumu. Wake up now, acha kupoteza muda wako kwa mambo yasiyokuwa na tija. Asante sana.